Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Ni kwamba Rayvanny pamoja na Paula wameonyesha picha nyingine, na picha hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanapendana sana. Na katika peji za Instagram imeonekana kwamba ni kitu ambacho kimeweza kuwashtua watu wengi sana, na anafanya haya yote kuonyesha ni jinsi gani ambavyo anamkubali Paula. Sasa basi ni kwamba katika post ambayo ameweza kuiposti leo, ni kama masaa 5 iliyopita, aliweza kuweka post bila caption yoyote, huku akiwa amepiga pozi matata katika parking moja ya magari akiwa na mrembo Paula. Huyu ni mtoto wa Kajala ambaye tunajua hapo awali alikuwa na mahusiano na Harmonize. Sasa basi ni kwamba sasa hivi wanaonyesha kwamba wana mapenzi ya dhati kabisa, na Rayvanny hatani kabisa kwamba kutoka na Paula hatani ni kitu ambacho ni cha kweli kabisa, na pia yuko serious na jambo hili. Lakini kingine ni kwamba haposti wala akiposti waga haongeagi kitu chochote, na ni jinsi ambavyo the way ambavyo anaweka posti hiyo bila kuweka caption yoyote, ni kwamba anataka watu wengine waweze kuonyesha mambo, waweze kuonyesha mitazamo yao, lakini pia reaction zao aweze kuziona. Haya, mwingine akasema kwamba kaka, umepewa nini leo au umemuota? Au sio bwana? Yani the way ambavyo ameweza kupiga picha akiwa na Paula, ni kitu gani ambacho amepewa leo au ameweza kumuota Paula? Msema huyu Paula ndo anaposti, yani inasemekana kwamba Paula ndiye anayeposti. Haya, mwingine anasema mtunze Fahyma, acha ushenzi kijana. Mweze mtunze Fahyma ili aweze kuwa fresh, lakini aachane na watoto wadogo wadogo kama hawa, sio vizuri. Haya, mwingine anasema huyu akamjibu akasema atunze kisichotunzika, he never come back. Mwingine kwani Fahyma ni mke, si kaza naye tu, unampangia wabongo yeye anashinda mpaka kumpangia wenzenu. Mwingine kamtunze wewe tuone. Mwingine amtunze Fahyma kwani mamake mzazi au kumtunza mtoto wake, na huyo Fahyma atapata wake inshallah atomtunza. Haya, mwingine anasema kwamba kumekucha. Yani hii posti imeonyesha kuwa changanya watu wengi sana, na wadau mbalimbali wameonekana kuiposti hichi kitu, akiwemo Karima Story, Maudaku, watu kibao sana ambao wameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo wameonyesha kuonyesha jinsi gani ambavyo wanashangaa Paula pamoja na Rayvanny wakiwa wana date, lakini pia mitazamo yao. Je, hii couple imekubalika town au haijakubalika? Na zonaona kwamba aliwahi kuwa na Fahyma Rayvanny. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi sana. Fahyma ameonekana wengine kumtetea, lakini wengine wanasema kwamba ni mwanamke ambaye hatunziki na hajatulia, kwa sababu Rayvanny aliwahi siku moja kuposti kwamba unapenda sana starehe sana, ya anapenda sana vitu vya gharama, ni vitu ambavyo kiukweli Rayvanny alikuwa hapendi. Yani ni yule mwanamke ambaye anapenda sana attention, lakini pia anapenda sana kupata vitu ambavyo ni vya thamani zaidi kuliko uhalisia. Sasa hapa kwa bibie Karima Story akasema amkeni, amepostiwa tena bwana. Basi Paula akiona hivi anajua anapendwa. Yani manake Paula akiona hivi anajua anapendwa sana yani na Rayvanny, au sio? Ni kwamba the way ambavyo alivyomposti ni kwamba alitaka kuonyesha ni jinsi gani ambavyo ana uwezo wa kumiliki mtoto mkali kama huyu, lakini ni kwamba anafanya haya yote ni kama anaonyesha ni jinsi gani ambavyo ameweza kumshinda Harmonize. Mmoja akasema umechelewa kuposti, tulilala mpaka tukaamka. Mwingine akasema kwamba yanadumuge basi yetu macho. Haya, mkisema mwaka ukiisha Paula andaa kidumu kabisa, maana matukio yataanza tu. Haya, mkisema azalishwe tunataka. Mkisema una kielele. Mkisema unapendwa wewe basi acha wivu, wanapendeza wenyewe. Mkisema chui ameposta alfajiri sana leo, itakuwa Paula alienda na mafuta. Mkisema anapendwa kwani we uone kama anapendwa, yani hadi unaona wivu. Mwingine anasema kwamba kiki hii ya wimbo, yani hii ni kiki ya wimbo mpya. Haya, mwingine akasema kwamba huyu mtoto atajua hajui siku zake zikifika, au sio? Yani siku zake zifike atajua kuwa alikuwa hajui chochote. Mwingine akasema kufutwa zitafutwa pia, yani picha zitafutwa pia.
Haya, mwingine anasema kwamba anajua matukio ya WCB au anabinuka tu hapo, amuulize Donna, amuulize Tanashadonna. Mwingine anasema akifika 2025 inshallah tutakumbushana. Nyie mna upendo mnao wa kuwaposti au sio? Mwingine anasema anaacha amnunulie madaftari na penseli ndio kwanza anamwekea mabouncer. Yani jinsi ambavyo alitakiwa afanye ni kwamba alitakiwa aweke amnunulie madaftari na penseli, lakini anaanza kumwekea mabouncer wamlinde. Mwingine atatumika mpaka kinaniliu kiwe na sugu au sio? Mwingine umelaki kwanza ndio uka screenshot. Haya, mwingine anasema kwamba when you love someone beautiful, she's her to the world. The guy is lucky jamani. He has it all, money, fame, hits, BET, CEO from WCB, and now Paula, the most beautiful lady of her generation. Rayman, you blessed, only fresh ones jamani. Maana yake ni kwamba unapompenda mtu ni kwamba yupo katika dunia yake, na jamaa ana bahati kweli kweli kwa sababu ana kila kitu, pesa, umaarufu, hit song, ana bituzo BET, lakini pia ni ana record label ya, lakini pia na yuko WCB. Kwa hiyo Paula ni mwanamke mzuri katika karne yake. Ray ameweza kupata baraka mwaka huu, kwa hiyo tumpongeze, au sio? Yani kwamba the way ambavyo Paula ana bahati kuwa na Rayvanny ni kwamba ameweza kupata mtu sahihi mwenye kila kitu. Mwingine akasema we Kari, bwanako anakuposti unajisikiaje? Na acheni unafiki, mwacheni ale kwa wakati jamani. Akiachwa basi Mungu ndo alipowaandikia waishie hapo. Haya, mkisema anajua anapendwa kumbe anadanganywa tu. Haya, mkisema ngoja hata hapo mgeukia kama tumbo la kualisha. Haya, hata Fahyma alipostiwa na akaachwa. Kwa hiyo the way alivyomposti Paula, wengine wanasema kwamba ataachwa tu jinsi alivyoachwa mpenzi wake. Msema anaona anapendwa kisu akapelekwa kwenye parking ya magari. Mwingine akasema kuachwa kuko pale pale. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo watu wanasema kwamba kuachwa ataachwa, na jinsi alivyomposti Paula, manake wengine wanasema kwamba Rayvanny alichomfanyia Fahyma ni kitu hicho hicho atakuja kumfanyia Paula, kwa sababu ni wale wale tu, na tunajua aliweza kumtungia nyimbo na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku akaja kumwacha. Kwa hiyo picha yake aliyoiposti leo alfajiri chui ni kwamba alikuwa na lenga watu waweze kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Paula. Lakini kingine ni kwamba wengine wameonekana kuponda na kusema kwamba ataachwa na hana muda mrefu tu, kwa sababu the way ambavyo wana fake life ni kwamba haitakiwi kuweza ku fake life, wanatakiwa waweke wazi kuhusiana na mapenzi yao, lakini sio leo wana date lakini mwisho wa siku wanakuja kuachana. Kwa hiyo watu wengine wameshaanza kutabiri kwamba hawawezi kutoboa na mwaka huu hawawezi kuisha, lazima tu wataachana tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasemekana kwamba muda si mrefu watakuja kuachana. Je, ni kweli? Dondosha maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, share, like and comment.